Wanahabari wanatakiwa wazingatie hili kwamba kama hufanyi kazi ya utetezi, ulinzi na uenezi wa haki za binadamu ni sawasawa na kwamba unazipinga, huko nazo kabisa unazipinga. Kama manake ni nini? Ni kwamba haki kuu kuliko zote baada ya haki ile ya msingi kabisa ya kuishi. Okay, haki ya kwanza ya msingi kabisa ni haki ya kuishi, ya kuwa na uhai. Baada ya hiyo haki, haki inayofuatia kwa uzito na wala hazijapishana sana katika umuhimu wake, si haki ya kula. Ingawa tunajua kwamba kula ni muhimu sana, maana inaendana moja kwa moja na kuishi. Si haki ya kula. Haki ya kula inakuja baadaye. Haki ya kwanza kabisa baada ya haki ya kuishi ni haki ya kupashana habari. Sijui kama mnaielewa hii. Haki ya kwanza baada ya haki ya kuishi ni kupashana habari, ni haki ya kupashana habari. Ndiyo maana hapa tunao akina mama humu ndani na dada zetu na wadogo zetu na binti zetu ambao wamepata baraka ya kujifungua watoto. Watakwambia kitu cha kwanza anachofanya mtoto anapotoka tumboni kwa mama yake ni kuwasiliana na dunia. Asipowasiliana na dunia ujue kafa, si bahati. Jambo la kwanza ni ng'aa, nimeingia katika mahala naona kuna tabu kubwa sana kwa hewa, joto au baridi, kuna upepo au kuna vumbi, kuna mchanga, kuna nini, nisaidieni. Hiyo ni haki ya kwanza kabisa. Haki sio kunyonya, kunyonya baadaye kidogo, lakini ya kwanza kuwasiliana na dunia ambayo ameingia, anaona mambo haya huko alikotoka hayakuwepo. Ifikirieni hiyo, halafu mjue kwamba mtu yeyote anayeminya, anayebinya, anayefinya, anayezima, anayefunga nafasi ya kuwasiliana, ujue anataka kukuua. Na mtu yeyote anayebinya nafasi na mwanya na vyombo na nyenzo za kupashana habari, nia yake ni nia mbovu, ni ovu sana kwa jamii hiyo. Anataka ama kuiua hiyo jamii, ama kuiibia hiyo jamii, au kuiweka mfukoni kwake kwa sababu zake zozote zile alizonazo, lakini hana nia njema na hiyo jamii. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu ambaye au taasisi ama mfumo ambao una nia mbovu kabisa, una nia ovu, evil intentions, una dhamira ovu na jamii yake, angalia ni namna gani wanashughulika na upashanaji wa habari. Kwa maana hiyo sisi tunatawaliwa na nia mbovu kabisa katika nchi hii, yaani kwa muda mrefu.
Ila hali haijabadilika sana alivyoeleza kwa nazungumza hapa Onesmo, hali inazidi kuwa mbaya. Sheria zinazopitishwa na Bunge, makatazo yanayofanywa na watendaji wa serikali, maelekezo yanayotolewa mara kwa mara, kila nikiangalia naona dalili ya kwamba tunapelekwa mahala ambapo tutakuja kuzibwa midomo kabisa, kufungwa macho na masikio ili tusifanye kazi zetu.